Ujambo mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu katika matangazo ya moja kwa moja ya kipindi maalum ambako tuko na watu wa CAMARTEC Tanzania, taasisi ya serikali iliyopo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara ikihusika na masuala ya utafiti, zana za kilimo na teknolojia vijijini. Hapa nipo na kaimu mkurugenzi mkuu wa CAMARTEC ambaye ni mhandisi Godfrey Mwinama. Atatueleza kuhusiana na CAMARTEC wanahusiana na nini na nini hasa kinawahusu moja kwa moja tunapozungumzia wakulima na zana za kilimo. Karibu sana kaimu mkurugenzi.
Asante sana. Kimsingi CAMARTEC iliundwa tangu mwaka 1981 chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, na kazi zake kubwa ni kufanya utafiti unaopelekea kupatikana zana sahihi za kilimo. Ninaposema kilimo, nina maana kilimo mazao, kilimo mifugo, kilimo uvuvi na kilimo misitu. Pia tunajishughulisha na teknolojia za vijijini ambazo zinaleta maendeleo vijijini kama vile ujenzi wa mitambo ya biogas, ujenzi wa utengenezaji wa mifumo mbalimbali ya energy kama inayotumia nishati za jua na kuendelea, lengo ikiwa ni kuleta maendeleo ya kilimo na maendeleo ya vijijini.
Mnaposema mnafanya tafiti, ni tafiti za namna gani hasa na kwa namna gani zina manufaa kwa kilimo cha wakulima wa Tanzania?
Sisi tunafanya tafiti tumizi kwenye uundaji wa teknolojia, na teknolojia tunazoziunda ni zile ambazo ni hadimu au hazipatikani kutokana na mazao yanayolimwa ndani ya nchi ukilinganisha na nchi zingine ambazo zinabuni teknolojia. Kwa hiyo tunatatua changamoto za ndani zaidi na nchi jirani, kwa sababu huwezi kutegemea teknolojia zote kutoka nje. Kwa hiyo hicho ndicho tunachokifanya.
Na ni changamoto gani unafikiri wakulima wakati mwingine wanakutana nazo, nyinyi CAMARTEC mna majibu nayo?
Wakulima sasa hivi wana changamoto nyingi. Changamoto hizi zinasababishwa na kuongezeka kwa watu mijini na kupungua kwa nguvu kazi za kilimo. Miaka ya 80 tulikuwa tunasema asilimia 95 ni wakulima, lakini sasa hivi ni around asilimia 60 na bado watazidi kupungua. Lakini mahitaji ya chakula, mahitaji ya malighafi za kilimo yote bado yanahitajika. Kwa maana hiyo, ukiangalia kilimo chetu ni kama kimekatika katika. Unaweza ukakuta trekta la kulimia lipo, lakini unapokuja kwenye vipandio ni changamoto, vilivyopo havikidhi. Lakini unapokuja kwenye vipalizi ndio changamoto kubwa zaidi, kwenye kuvuna. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo kimsingi sisi kama CAMARTEC tumejidhatiti kuhakikisha tunatengeneza kwenye mnyororo wote zana ambazo mtu kweli anaweza akaona uwekezaji kwenye kilimo basi unatija. Nitoe mfano kwenye zao kama la dengu. Upandaji ni kurusha, yani broadcasting. Unapokuja kwenye palizi ni changamoto kwa sababu ulirusha wakati unazipanda. Unapokuja kwenye kuvuna mashine hakuna, lakini unapokuja kwenye kuzithresh kwa maana ya kuzimenya zile, unajikuta unatumia trekta, wengi wanakanyaga na trekta. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta ubora ni mdogo, sokoni zinashuka bei, lakini hasara inayopatikana ni kubwa. Sasa ni mazao ambayo hayajafikiwa na ni mengi hapa nchini. Kwa mfano mazao ya kilimo yana tabia moja, wakati zao lina soko wakulima wengi wanaingia kwenye hilo zao. Lakini inapofikia sasa kipindi ambacho pengine lile zao linavunwa, kila mtu analo, inashuka bei. Kwa hiyo kukiwa na teknolojia za viwanda pia ambazo sisi pia ni wabunifu wake, basi zinasaidia. Angalia tu zao la nyanya, utasikia tenga shilingi 8,000, lakini siku nyingine utasikia tenga shilingi 50,000. Huu wakati wa 8,000 kwa nini tusizikaushe tukawa na teknolojia bora kama hizo? Kwa hiyo wakulima wanakutana na changamoto nyingi ambazo sisi ndio suluhu ya kuweza kuzitatua.
Kwa hizo changamoto ambazo umezisema, suluhu yake nyinyi mnatatua kwa namna gani?
Sisi tunatoa mafunzo. Kwa mfano tuna miradi ya viwanda darasa. Kiwanda darasa ni kiwanda ambacho kinatengenezwa kama kiwanda na kinafanya kazi zote za kiwanda, lakini lengo kubwa ni kufundisha watu shughuli hizo. Kwa mfano tuna kiwanda darasa cha kubangua korosho wilayani Manyoni kwenye kijiji cha Masigati. Kile kiwanda lengo ni kuibua wabanguaji wadogo, kwa sababu hivi karibuni Tanzania imetia nguvu kwenye kilimo cha korosho kwenye maeneo mapya. Sasa tunawaibua wale wabanguaji wadogo, lakini watu wenye kutaka kuwekeza kwenye korosho wanaweza wakajifunza pale kinatakiwa nini, Watu wanaotaka kuunda teknolojia za kubangua korosho hususan vijana wanaweza wakaenda kujifunza pale. Sasa viwanda kama hivi vinatakiwa kwenye ukaushaji wa samaki, ukaushaji wa dagaa, hususan wakati wa masika ambapo bidhaa hizo zinapotea. Tuna eneo la mananasi kwa mfano. Mananasi na yenyewe ni changamoto kubwa, watu wanahitaji, hayapo, yakiwepo ni mengi yanaharibika. Kwa hiyo ni maeneo hayo. Kwa hiyo tunategemea kuwa na viwanda darasa vya kutosha, lakini pia tuna vitovu vya teknolojia za kihandisi ambavyo vyenyewe vinawapa watu urahisi wa kutumia mashine. Na tuna kitovu cha teknolojia za kihandisi wilayani Maswa kwenye kijiji kinaitwa Mwandete, na kitovu cha teknolojia za kihandisi kwenye kijiji cha Gongali wilayani Karatu. Ya lengo ikiwa ni mwananchi anaweza kukodi akodi, anaweza kununua anunue. Vijana wameibuka sasa hivi wanachukua zile mashine wanaenda kuzikodisha mbali huko, kwa hiyo wanapata ajira pia. Yeah.
Nakushukuru sana mkurugenzi.
Asante sana, nawashukuru sana.
Asante sana mtazamaji, pia nipo na hapa na Peter Mtoba ambaye ni afisa kilimo na yeye kutokea CAMARTEC. Bwana Mtoba, tuambie namna gani tena wakulima wanaweza wakanufaika na CAMARTEC kwa namna ipi?
Kama tunavyojua upatikanaji wa zana za kilimo hapa nchini kwa asilimia kubwa wakulima wetu umekuwa ni changamoto. Ukiangalia uwekezaji katika zana za kilimo umekuwa ni wa gharama kubwa. Kwa mfano ukichukulia mfano trekta dogo tu labda la horsepower 75, uwekezaji wake unaenda around milioni 50 na zaidi. So ukuta asilimia ya wakulima ambao wanaweza wakalipata hilo trekta ni wachache. Kwa hiyo CAMARTEC kupitia vituo ambavyo tumevianzisha, tumetengeneza modo ya kukodisha hizi mashine. Kwa hiyo kupitia hizo modo wakulima wanaweza kupata hizo teknolojia kwa bei rahisi. Ni kuchangia tu gharama za uendeshaji ambazo zinaweza kusaidia tu operations za kawaida za hivyo vituo. Mwisho wa siku mkulima ananufaika kwa hizo teknolojia kwa gharama nafuu, tija inaonekana, anazalisha, mwisho wa siku uchumi unakuwa kwa mkulima na taifa kwa ujumla.
Na ni wakulima wa aina zote ama kuna wakulima, maana tunajua kuna wakubwa, wakati na wadogo, wote wananufaika ama kuna daraja ambalo mnahusika nalo hasa?
Of course kwa center zetu ambazo tumezianzisha ni kwa wakulima wote, ingawa changamoto kubwa ipo kwa wakulima wa chini, kwa sababu mkulima wa kati na wa juu tayari yuko kajiwekeza, unakuta ana mashamba makubwa, kashaweka miundombinu ya mashine pale. Kwa hiyo mkulima wa chini ambaye ndo ana changamoto kubwa ndo ambaye labda sisi tunamhudumia kwa asilimia kubwa. Kwa mfano unakuta zile gharama za kukodisha hizi teknolojia ni gharama ndogo ndogo ambazo labda mkulima ana eka moja mbili. Kwa hiyo uwekezaji unakuwa ni rahisi, anaweza akapata hizo teknolojia kwa bei rahisi.
Na miradi mingine ambayo mnashughulika nayo kwa manufaa ya wakulima wakiwafikia?
Yeah, of course tuna miradi mingi kama alivyosema mkurugenzi pale, hivyo vituo, viwanda darasa. Tuna miradi mingine ya ujenzi wa mitambo ya biogas ambayo kupitia ile mitambo baada ya kuzalisha gesi, ile mbolea ambayo inatoka kwenye ile mifumo waga inatumika kwa ajili ya uzalishaji mashambani, kwa sababu ni mbolea nzuri ambayo imeongezeka thamani. Kwa sababu ukichukua ile mbolea ya kawaida kabla haijaingia kwenye mtambo, inorganic content inakuwa ni asilimia ya chini kidogo, lakini baada ya kutoka kwenye mtambo inaongezeka. Kwa hiyo ni mbolea safi ambayo haina madhara kwa mimea, inaongeza rutuba ya ardhi na hivyo inaleta tija katika uzalishaji mashambani.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Tukimalizia kwako mhandisi, pengine lipi ambalo unataka Watanzania sasa waelewe, hasa kwa wakati huu tunaenda kwenye kilimo, msimu huu wakulima waelewe kutoka kwenu, mnaweza mkawafaidisha?
Ya, nachopenda wakulima wajue ni kwamba CAMARTEC ni taasisi ya serikali. Kwa hiyo ni taasisi yao. Unaweza ukakwama kwenye teknolojia fulani, ushauri fulani, unaweza ukatuona tu tukakupa ushauri vizuri, ushauri wa maeneo ya viwanda vinavyozalisha mazao ya kilimo, lakini pia ushauri kwenye swala zima la kilimo. Ya, kwa mfano mtu anapotaka kutumia mashine kwenye steji zote, lazima aanze akiwa anajua kwamba anatakiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi ni washauri wao na sisi tunaweza tukabuni teknolojia kwa ajili yao na ndio kazi yetu. Kwa hiyo wasisite kutuona.
Na nasikia pia mnahusika na zana zinazotoka nje katika kuzifanyia majaribio ili mkulima asije akapata hasara kuingiza kitu ambacho sio sahihi.
Ya, ni sahihi, kuna zana ambazo sisi tunazihakiki, zana za kilimo ili kuilinda nchi dhidi ya zana dhaifu, na wanaweza pia wakatuona na kujua zana zilizothibitishwa ni zipi, na hivyo wakawa wanajiepusha na kupata hasara, kwa sababu sasa hivi kuna wimbi la uzalishaji wa sampuli kifani au prototype. Nchi za wenzetu wanazalisha hizo teknolojia ambazo hazijakomaa na wanazileta huku kwetu. Kwa hiyo zikija huku zinakuwa hasara na mwaka mwingine hawaendelei kuzileta. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo ni muhimu sana waweze kutuona na tuweze kuwashauri. Yeah.
Sasa wanawapataje? Tunajua mawasiliano yanaonekana hapa, lakini wanawapataje wakulima wakitaka kufika kwenu CAMARTEC?
Wanaweza wakatupata kupitia mawasiliano yetu ambayo yapo kwenye tovuti yetu ambayo ni www.camartec.go.tz. Kule kuna taarifa zetu nyingi tu ambazo wanaweza wakazipata na wakatufikia kiurahisi tu. Yeah.
Sawa, nakushukuru sana mkurugenzi.
Asante sana.
Asante sana pia Peter.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji, mimi ni Juliet Robert, nilikuwa hapa na mhandisi Godfrey Mwinama ambaye ni kaimu mkurugenzi mkuu CAMARTEC, lakini vile vile Peter Mtoba, afisa kilimo kutoka CAMARTEC, tukizungumza kuhusiana na CAMARTEC Tanzania na kazi wanazozifanya. Ni wewe mkulima sasa kuwasiliana nao ili ufanye kilimo kile chenye tija, upate zana zilizo bora, lakini vile vile ufaidike kwenye kuvuna mavuno yaliyo bora mengi ya kuweza kukusaidia wewe, lakini kuongeza uchumi vile vile wa taifa. Mimi ni Juliet Robert kutoka hapa Babati, asante sana na kwa heri kwa sasa.